Rais William Ruto hatimaye amesalimu amri na kutangaza kwamba hatatia saini mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 uliopitishwa na Bunge la Kitaifa siku ya Alhamisi na kwamba mswada huo utatupiliwa mbali. Aidha, rais amesema atajumuisha Wakenya wote haswa vijana kwenye mazungumzo maalum kuhusu masuala ibuka, huku akitoa risala za rambirambi kwa waliofariki kwenye maandamano. Seth Olale anatuanzishia taarifa zetu.
Saa 24 baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kushuhudiwa katika maeneo mengi nchini, hatimaye Rais William Ruto amesalimu amri.
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Rais akisema kwamba Wakenya wamezungumza kwa sauti kuu wakipinga mswada huo tata wa fedha.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024.
Rais akitangaza kwamba atajumuisha Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, haswa vijana, kuzungumzia masuala yaliyoibuka.
And as I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies.
Pia alitumia fursa hiyo kutoa risala za rambirambi kwa waathiriwa wa maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
The country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and disintegration of constitutional institutions. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill,
Uamuzi wa rais unajiri baada ya mashirika mbalimbali yakiwemo viongozi wa kidini wakimtaka Rais William Ruto kusikiza sauti kutoka kwa watu kwa jumla. Seth Olale, Runinga ya Citizen, katika ikulu ya rais, kaunti ya Nairobi.